Ya mwanafunzi wa darasa la tano amepewa ajifunze kitu kama hiki hapa. Hili swali ni kwenye kitabu cha Tai ukurasa nambari 45. Ngoja niangalie vizuri kabla sija kudanganya. Ukurasa nambari 45 ndio. 47. Ukurasa nambari 47 swali la tano A limesema hivi, fill the missing factors. Sasa iko hivi, missing factors hapa ni rahisi sana. Ni kwamba tu huyu gawanya kwa ngapi? Jibu lije ikae hapa. Kumbuka tunapoanza kugawanya hapa huwa tunagawanya kwa factors, kwa prime factors ambazo ni mbili. Kama hii namba inagawanyika kwa mbili tunaanza na mbili. Kama haigawanyiki tunafuata je kwa tatu? Kama je kwa tano, lakini tunaanza na moja moja kwanza. Tunaanza either mbili, tunafuata tatu, tunaendaga tano, naendaga saba, naenda 11 kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo nikiangalia kwanza na kwanza tu mbili nagawanya hapa. Ni kweli kabisa, kumbe 30 gawanya kwa mbili na nikaga hapa, kumbe hapa ni mbili. Umeona hapa hii jibu la hapa ni mbili. 30 gawanya kwa mbili, jibu naandika hapa ni 15. Haya, 15 gawanya kwa tatu, jibu naandika hapa, unalijua tayari ni ngapi? Ni tano. Basi ushamaliza kujaza. Kumbe hii ni ule tu mtu wa kujaza ambao lazima uweke ujaze prime factors, ugawanye huyu gawanye kwa huyu, jibu likae hapa. Jibu la hapa gawanye kwa huyu, jibu likae hapa. Sasa hii tano, namba ya mwisho ya kugawanyia labda ni tano, upate moja. Umeona? Sasa tufanye mfano wa pili kwa sababu nimeangalia hivi tuliandika hapa labda 81. Tuanze kucholea mistari yake. 81. Hii namba inagawanyikaje? Haya, kwanza unaanza, je, kwa mbili inagawanyika? Hapana. Kwa nini? Namba inaishia moja. Namba ili igawanyike kwa mbili lazima iishie na 0 2 4 6 8. So this one is 81. It cannot be divided by 2. Why? It ends with 1. Haya, by 3, yes. Why? If I add here, I get 9. 9 is divisible by 3, yes. So I divide there by 3. I'm having here divided by 3 to have what? So here, this divided by this, the answer will be down here to have 27. To have 27. 27 by 3 to have 9. 9 by 3 to have 3. 3 ndio imeisha because by 3 is 1 ambao tunataka tu we just end there. So hii ndio jinsi tunavyofanya. Jamani, mbona rahisi sana. Kama umechanganyikiwa, mfuate mwalimu basi. Mwambie mwalimu sijaelewa, tumia namba ya simu ya WhatsApp 068 0650 553 553. Unacheza kusubscribe. Usiponifuatilia utafeli hesabu. Fuatilia.